Tulitaka tutapeliwe kwa kifupi. Yes. Sasa kama tulitaka tutapeliwe, mimi kama mmoja wa wasiopenda wana kikundi wenzake watapeliwe, niliona niingie miguu yote kupambana na hii hali. Kwa kifupi, sikupendezewa nayo. Kwa kilichofanyika ni kwamba tulikuja kushtaki ofisi za TAKUKURU, tukanyosha maelezo, tukaja na vielelezo, TAKUKURU akatusikiliza, wakaingia kulitendea kazi, hatimaye leo magari yamekamatwa, yako hapa na tunakabidhiwa.
Hali ilikuwa mbaya kusema kweli. Tunashukuru viongozi wetu wamepambania, magari tunarejeshewa leo, ni jambo la heri. Hali ilikuwa mbaya kwa sababu aliyekuwa kiongozi kipindi hicho alitaka kujikabidhisha mali za wanakikundi.
Lakini tutakuwaje na grupu kubwa? Inatakiwa tuwe kitu kimoja, tuheshimiane. Pale ambapo tunaona kabisa tunaenda tofauti, tushauriane, si ndio ndugu zangu? Sio kukwepa pembeni kwanza kusemana kufanyeje. Inatakiwa tutengeneze, tuondoe ile nani, yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi nyuma. Saizi tuwe kwenye grupu huru ambalo kila mwanachama atakuwa huru kwenye ile grupu, na kuanzia sasa kila mwana Asante Mbeya ni mmiliki wa hizi gari.
Mwaka 2021 ulifanya fundraising na kila mtu aliweza kupledge na kutoa mchango wake kwa ajili ya kununua magari. Lakini muda ulivyokwenda, ndugu yetu alibadilisha mfumo, akafanya yale magari kama ya kwake, kumbe alifanya kinyemela, alafu akasajili kama kampuni binafsi. Sasa siku zinavyokwenda, baadaye ndo tumekuja kugundua mwaka jana kwamba huyu mwenzetu hizi fedha ambazo tunategemea kama ni za kikundi, kumbe anafanyia mambo yake ya kifamilia na anaendesha miradi yake binafsi. Sasa tulivyoanza kumhitaji kwamba atupe maelezo, alianza kukwepa na baadaye alifanya uhuni wa kubadilisha hata kadi za magari kuzifanya ziwe binafsi badala ya kutoka kwenye kundi. Sasa sisi kama wanachama, baada ya kuona hali imekuwa ngumu, ndipo tulikuja TAKUKURU kama sehemu ya chombo cha serikali itusaidie tufanye nini ili mambo yaweze kukaa.
Siku tukaja tukakaa tukajaribu kuangalia tuendo vipi ulimwengu tunaoishi ili tuweze kwenda sawa na watu tutakaoweza kuwa nao. Tukaanzisha miradi, ikiwa mradi wa kwanza umiliki wa hizo gari, gari ya kwanza, gari ya pili, tukanunua gari ya tatu, gari mbili Costa, moja Noah. Tumeenda mwishoni tukaanza kuja kuleta tamaa. Yaani tunapozungumzia tamaa ni baada ya kutaka kila kitu kiwe chake yeye, ambapo sivyo ndivyo. Tukaenda akaja kusema gari hizi yeye ni za kwake, lakini wakati huo gari sio za kwake. Hizi gari sisi tunakumbukizi michango tuliipateje kumiliki hizi gari.
Hili sakata lilianza baada ya wenzetu Power of Love kuona kwamba yale magari wanayomiliki sio ya kwao. Basi wakatudokeza kwa kupitia ndugu yetu Mr. Ibrahim Sanga ambaye ndo alikuwa mwenyekiti wa Asante Mbeya Dharura wakati wa mapambano ya kusema kwamba tufuatilie hizi mali ambazo ni gari tatu pamoja na vyombo pamoja na fedha, japo fedha tujazungumzia sana kama mwenyekiti alivyotoka akisema. Hizi gari ziliandikwa ni gari za Mr. Daniel Thomas Mwanakatwe ambaye ndiye alikuwa muasisi wa Asante Mbeya Project. Na ni kweli tulipofuatilia tuliona kweli upande wa serikali amesajili hivyo BRELA Daniel Thomas Mwanakatwe Traders Name Asante Mbeya Project. Na Dani baadaye akaja akasema kwamba wanachama wa Asante Mbeya Project tumemchangia yeye sadaka na familia yake. Kwa hiyo hizi gari hazikuwa za wanachama. Sasa baada ya kukaa wajumbe kwa kupitia kiongozi wetu Ibrahim Sanga, tukaona kwamba hili jambo haliwezekani. Ndio tukafika mahala hapa TAKUKURU. TAKUKURU wakamuita akahojiwa na kuhojiwa akaonekana kama kweli. Unaona kuna picha zilikuwa zina trend, hizi gari zilikuwa zinafichwa huko Matema, zinafichwa Kyela kwenda Malawi, lakini wanachama walipambana wakazirudisha na kufika hapa TAKUKURU. Na leo TAKUKURU wametukabidhi magari. Mwenyekiti amesema ni ya wanaumoja na ni kweli. Mimi kama katibu nathibitisha hizi gari ni za wana Asante Mbeya Group.
Kadi tatu za hayo magari ambazo ni hizi hapa, ambazo ni namba za usajili ambazo zimebadilishwa usajili kutoka Asante Mbeya Project kuja kwenye Asante Mbeya Group. Lakini pamoja na hizi kadi tatu tunakabidhi kadi tatu ambazo zilikuwa ni za usajili wa Asante Mbeya Project. Kadi tatu za magari hayo hayo ya timu ya 475 EB, T 233 EGF na T 238 ELJ. Hizi hapa kadi tunazikabidhi pia. Lakini pamoja na hizi kadi na haya magari, lakini pia tunakabidhi vyombo vya kupikia ambavyo ni masufuria makubwa 6, ndoo kubwa 9, Majiko ya kupikia 6, mikeka miwili, turubai moja, pamoja na sahani, vijiko, visu, majagi na nyungo.